Moja kwa moja kupitia runinga yako muda huu, na nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau kutembelea ukurasa wetu wa michezo kule Instagram unapatikana kwa jina la Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hii leo. Tuanze kuangazia tulionayo mezani. Baada ya tetesi za siku kadhaa, hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kuachana na kocha mkuu wake Fadlu Davids baada ya kuhudumu katika timu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Taarifa rasmi ya Simba imesema makubaliano ya kusitisha mkataba huo ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu hiyo. Simba imemshukuru Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Muda tunaungana mbashara na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, lakini kila kitu kikiwa sawa, tutaungana naye hapo baadaye ili kuweza kujua hasa kuhusiana na hatima ya jambo hilo, kwa sababu limekuwa mjadala mkubwa na limekuwa gumzo maeneo mbalimbali hapa nchini. Tusalie hapo na sasa tuangazie hili. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wametoa maoni yao juu ya kocha wao mkuu Fadlu Davids kuondoka, huku wengine wakiamini kuwa amewaachia pengo wakati ambao haukustahili.
Wachezaji kaleta, alafu anaondoka yeye mwenyewe anawaacha, kwa maana ya kwamba anatupa mzigo tena wa kupata mtu mwingine ambaye anayekuja. Hatuwezi kuelewa kama huyu anayekuja atakuwa na mapenzi na hawa wachezaji, je, watakuwa wanamuelewa kwa haraka au vipi?
Kuondoka kwa Fadlu ni pengo, huwezi kusema sio pengo kwa sababu ni kocha ambaye amehusika kwenye pre-season mwanzo hadi mwisho. Athari zitakuja pale kocha mpya atakapokuja. Kuna possibility kocha mpya akaja akakwambia, bwana, mimi mchezaji fulani amesajiliwa lakini aingie kwenye mfumo wangu.
Kuondoka kwa kocha sio mara ya kwanza, ila Simba imetukuta katika wakati mgumu. Na maanisha Fadlu ndo kafanya usajili mkubwa, na katika usajili wake kuna wachezaji alikuwa anawahitaji, anaamini atawatumia katika mashindano makubwa na madogo. Sasa katoka kwenye pre-season, kacheza mechi moja ambayo tunahitaji atupeleke mbali, tunasikia Fadlu kaondoka. Kiukweli hilo jambo sio zuri kutokana na kocha anayekuja, hatujajua mbinu zake na hatujajua malengo yake.
Hizi taarifa kiukweli mimi zimenishtua sana, kwa sababu mwalimu Fadlu ukiangalia mechi zake zote za nyuma ambazo alikuwa anatuongoza ni mwalimu ambaye ana mifumo mizuri ya kimpira, tunaona timu inacheza, timu inashinda. Lakini mimi naona kabisa ni mwalimu Fadlu kuondoka ni mwalimu yule amekaa na timu pre-season huko Arabuni mwezi mzima, halafu leo ghafla tu.
Baadhi ya mashabiki hao wakitoa maoni yao kuhusiana na sakata hilo. Mapema hii leo tumezungumza na baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka hapa nchini ili kupata maoni yao juu ya kuondoka kwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Fadlu Davids, ambaye ameambatana na wasaidizi wake kubwa, wakielezea athari zinazoweza kuikabili klabu hiyo.
Zinaweza kuwepo athari kama Simba watachelewa kuact, kwa sababu kama by the time mechi yao inayofuata ya kimataifa ambayo ni Jumapili watakuwa bado hawajapata kocha mpya ambaye anaweza kukaa bench na kui take over team kwenye yale mazingira, hiyo itakuwa ni failure ya uongozi. Kwa hiyo I hope kwamba mpaka inafika Jumapili Simba watakuwa wameisort out situation yao, or else kama wameshindwa kuisort out basi wamwamini Matola.
Binafsi naamini Simba wameondokewa na kiungo muhimu kweli kweli kwenye timu yao, kwa sababu huyu ndiye kocha ambaye kwa taarifa ambazo nazifahamu alipewa rungu la kusajili na alisajili wachezaji wengi, aliwashawishi wachezaji kama project yake ilivyo, na wachezaji wengi wakaja kwenye kikosi chake. Kwa hiyo amekaa naye kwenye pre-season, ameleta wachezaji wengi, ameanza michuano ya kimataifa kwa ushindi licha kwamba alipoteza katika dabi. Unaona, ulitamani kuona akiendelea kwenye hii kikosi ili aendelee kufanya project yake huko mbele zaidi, lakini wakati ambao anaondoka haukuwa wakati rafiki, hivyo naona kuna namna moja au nyingine Simba inaweza kawaathiri.
Inawezekana mambo mengi sana yakabadilika kuanzia eneo la kimbinu, tactics za mwalimu, kwa sababu probably atakuja mpya kupokea mikoba yake, lakini matumizi pamoja na machaguo ya wachezaji ndani ya kikosi, hichi ni kitu ambacho mara nyingi kinaletaga athari kwenye kikosi, kwa sababu mwalimu alikuwa na materials, alikuwa na rasilimali watu ambao anawatumia kwenye mifumo yake tofauti tofauti. Kwa hivi sasa utalazimisha mwalimu anayekuja ama yeyote atakayekuwa kama caretaker kwenye benchi la ufundi kuweza kwenda na watu ambao ataenda nao kwenye mfumo wake. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tayari walishaanza kukliki kwenye mfumo wa Fadlu, ikawa sasa ni nadra wao kuwaona kiwanjani ama waka maintain ukaendelea kuwaona. Hiyo ni athari ya moja kwa moja kwamba hakuna mchezaji ambaye kwa sasa ana uhakika ataanza kwenye kikosi cha matazamio ya Simba Kama itatokea tayari taarifa yao ni rasmi wameachana na Fadlu. Kwa hiyo mara nyingi athari inakuwa kwa wachezaji katika position tofauti tofauti, lakini athari za kimbinu ambazo hizo wakati mwingine zikawa hasi ama chanya.
Moja ya athari kubwa ni kwamba timu inaweza kumkosa mwalimu mkuu kwa muda mchache, lakini pia timu ikimpata mwalimu mkuu, anakuja mwalimu ambaye hakuwa sehemu ya timu mpya ya Simba. Kwa hiyo manake itahitaji tena muda mwingine wa maandalizi. Ukiangalia pre-season ya Simba, mwalimu bado timu ilikuwa haijaunganika bado. Manake mwalimu alikuwa anahitaji tena muda ili aweze kuunganisha timu. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni athari ya moja kwa moja ya kiufundi, sio jambo lingine ambayo itahitaji muda. Timu inaendelea kutengenezwa huku timu inahitaji kupigania ubingwa na mashindano ni mengi. So katika mazingira kama hayo kunaweza kukawepo na inconsistency ya timu kupata matokeo.
Naam, mambo yanaendelea huko mitandaoni na mjadala kuhusiana na Simba na aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids. Tuangazie lingine tulilonalo. Mabingwa wa nchi Young Africans rasmi wamekabidhiwa kitita cha shilingi milioni 15 za goli la mama walizovuna katika mchezo wao wa awali wa ligi ya mabingwa jijini barani Afrika kwa maana ya CAF. Ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Wiliete Sports Club umeifanya Yanga wapate fedha hizo wakiendeleza walipoishia kutoka kwenye kitita ambavyo wamevuna msimu uliopita. Katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ndiye ambaye amewasilisha fedha hizo alipofika na kuwatembelea. Lakini tutarejea kwenye taarifa hiyo ambayo nimekujuza hapo kuhusiana na goli la mama ambalo wamekabidhiwa tayari kitita ama fedha klabu ya Young Africans. Nilikuarifu hapo awali kuna taarifa ambayo nilikuwa nimekuarifu kuhusiana na klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wa kikosi hicho Fadlu Davids, na muda huu nazungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally kuweza kusikia kutoka kwake. Ahmed Ally, karibu. Pasina shaka unatupata vizuri. Kama klabu kwanza, mmelipokeaje hili na mliliona kwanza likiwa linakuja?
Kwanza niseme tu ni kwamba haukuwa mpango wetu Simba Sports Club kuachana na Mwalimu Fadlu. Ukiangalia Simba yetu ya msimu huu ilitengenezwa kupitia Mwalimu Fadlu, kwa maana ya kwamba kushirikiana naye kwenye kuitengeneza Simba yetu kwa maana ya usajili na mipango mizima ya kuenda kufanya vizuri msimu huu unaokuja. Lakini katika hali ya kushtua, tukiwa safarini kuelekea Morocco, kuelekea Botswana, Mwalimu Fadlu akatangaza nia yake ya kuachana na Simba Sports Club, na baada ya kufuatilia kwa kina ni kwamba tayari alikuwa ameshapata ofa sehemu nyingine ambayo ni klabu kutoka nchini Morocco. Kwa hiyo baada ya hapo imekuwa ni taarifa ya kushtua kwetu wana Simba kwa sababu hatukuwa tumejiandaa na kufanya mabadiliko yote hasa katika eneo la benchi la ufundi, na ukizingatia ni kwamba tayari tumeuanza msimu, na ni kwamba tulikuwa ndo tumeanza sasa harakati zetu za kurejesha heshima ya Simba Sports Club, lakini imeshindikana kumbakisha na ameshaondoka ndani ya klabu yetu, na sasa mipango ya kutafuta mrithi wake imeshaanza. Jambo la msingi ambalo ningependa kuwahakikishia wanasimba ni kwamba pamoja na kwamba mwalimu ameondoka, lakini hakuna mahala popote ambapo klabu yetu itaweza kuathirika, itaweza kuyumba wala kutikisika, kwa sababu timu yetu imetengenezwa kwenye mtindo wa kitaasisi, na kwenye taasisi imara, akiondoka mtu mmoja, taasisi inabaki kwenye uimara wake ule ule. Mara baada ya kuondoka kwa mwalimu wetu Fadlu, timu inabaki chini ya mwalimu Selemani Matola ambaye ana sifa na vigezo vyote kwa mujibu wa CAF, na yeye ndiye ambaye ataiongoza timu katika mechi ya tarehe 25, kwa maana mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Lakini juhudi na jitihada zinaendelea za kumtafuta mwalimu ambaye atakuja kuiongoza Simba hasa kwenye mechi za kimataifa, hasa mechi ya tarehe 28, kwa sababu mechi ya tarehe 28 mwalimu Selemani Matola hatoruhusiwa kukaa kwenye benchi kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 28 tayari tutakuwa tumeshapata kocha mpya ambaye atakuja kuiongoza Simba Sports Club katika mchezo huo wa marudiano.
Cha msingi wanasimba ni kuwa watulivu kwenye taasisi yoyote ama kwenye klabu ya mpira. Kocha ama mtumishi yoyote ni kawaida sana kuondoka. Jambo la msingi ni muhimu ni mnafanya kitu gani bora zaidi baada ya yule mtumishi kuondoka. Nachohakikishiwa na Simba ni kwamba tunakwenda kutafuta kocha mwingine bora zaidi ambaye atakuja kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Mchakato wa kupata kocha hasa kwa timu kubwa kama Simba ambayo kuna baa tayari imesha set huwa si mchakato mwepesi. Plani yenu kuelekea kwenye mchezo wa wikendi hii ni plani ya muda mfupi, kwa maana ya kwamba kupata kocha ambaye atawavusha kwanza kwenye mchezo huu, wakati mnataka muda wa kutosha zaidi kumpata kocha mnayemtaka, ama kufika wikendi hii mnaweza mkawa tayari mmeshapata kocha wa kudumu?
Ya mpango wa weekend hii kwa maana tarehe 28 ni kupata kocha wa muda ambaye atakuja ku rescue situation kuelekea mechi yetu ya tarehe 28. Lakini baada ya mchezo huo tayari tutakuwa tumeshakamilisha mchakato wa kocha wa kudumu ndani ya klabu yetu ya Simba. Kama Mwalimu Selemani Matola asingekuwa na adhabu ya kadi nyekundu angetosha kabisa kukaa kwenye mechi ya marudiano, kwa sababu tayari ana ubora wa kutosha, ana uzoefu wa kutosha, ana maarifa mengi ya kutosha, angeweza kabisa kukaa kwenye bench na kuiongoza Simba kwenda hatua inayofuata. Lakini kutokana na yeye kuitumikia adhabu yake hiyo ya kadi nyekundu, inatulazimu kutafuta kocha kwa haraka haraka, kocha bora wa muda ambaye atakuja kutuvusha tarehe 28, na baada hapo tuangalie upatikanaji wa kocha mwingine bora wa kudumu wa kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Naam, shukrani sana Ahmed. Pengine kwa kukamilisha tu, mmekuwa karibu na wachezaji na wapo wengine ambao kwa kiasi kikubwa mlimpa uwanda mpana mwalimu wa kusajili na kupata nyota ambao anawataka ili kufikia malengo yenu. Wao wameyapokea vipi mabadiliko haya ambayo pengine hamkuyatarajia?
Ya, tumeshawaeleza wachezaji ya kwamba haijalishi umesajiliwa na nani, lakini wewe ni mchezaji wa Simba Sports Club. Jukumu lako ni kuitumikia Simba Sports Club, na hii ndio ambayo itabaki milele. Kwa hiyo wewe umesajiliwa Simba Sports Club, umesajiliwa kuja kuitumikia na kuipa mafanikio Simba na sio kumtumikia mtu. Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Kila mchezaji atabaki Simba Sports Club kwa kuonesha kiwango chake. Kwa hiyo na jambo zuri ni kwamba tayari tuna wachezaji wenye experience ya kutosha, wachezaji ambao wameshapitia nyakati kama hizi za makocha kuondoka kwenye timu zao, kwa hiyo wanajua kitu gani cha kufanya. Sidhani na siamini kama kuna mchezaji anaweza akaingia unyonge kwa sababu kocha mkuu kaondoka. Ukiangalia maturity ya wachezaji tuliokuwa nao, experience na exposure tuliokuwa nayo, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports Club, wako tayari kuitumikia timu.
Bana, shukrani sana, kila laheri kwenye kurejea nyumbani na uwe na safari njema, maana nasikia Tabata umehama siku hizi, sio unaelekea wapi? Asante. Naam, ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, nikizungumza naye kuhusiana na mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, mchakato ambao umetokea ama kupishana kati ya klabu ya Simba na kocha ambaye ameomba kuondoka na sasa amejiunga na miamba wa soka kule Morocco. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Turejee kwenye taarifa yetu ya awali ambapo nilikujuza kwamba mabingwa wa nchi Young Africans rasmi wamekabidhiwa kitita cha shilingi milioni 15 za goli la mama walizovuna katika mchezo wao awali ligi ya mabingwa barani Afrika CAF baada ya kupata ushindi wa magoli 3-0 ugenini dhidi ya Wiliete Sports Club. Umeifanya Yanga wapate fedha hizo wakiendeleza walipoishia kutoka kwenye kitita ambacho walivuna msimu uliopita. Katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ndiye ambaye amewasilisha fedha hizo alipofika na kuwatembelea nyota hao.
Kwanza niwapongeze sana Yanga, hongereni sana kwa kuanza vizuri michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ushindi wenu wa mabao 3-0 dhidi ya Wiliete ya Angola, sio? Umekuwa mwanzo mzuri kwetu.
Na kama nchi tunafurahi kwamba timu zetu zimeanza vizuri, Yanga ikiwa na ushindi mnono zaidi. Sasa kama ambavyo tuliahidi tangu mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuwa na utaratibu wa kutoa zawadi kila timu inaposhinda, na kwenye hatua hii goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga walishinda mabao matatu, zawadi yao ni shilingi milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwakabidhi zawadi hii, lakini niwaambie anataka kuona mnashinda mechi zote zilizobaki. Tarehe 27 atakuwa akifuatilia mchezo wenu pale Benjamin Mkapa, anawatakia ushindi. Yeye kazi yake ni kuwawekea pesa, nyinyi kazi yenu ni kufunga. Na anaamini kwamba safari hii Yanga itacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wote pokeeni salamu hizi za Mheshimiwa Rais. Na mimi leo kwa sababu mko kwenye mazoezi na mama hana mbambamba, mimi sitaki kuongea sana maneno mengi. Naomba kwa niaba yake nikabidhi shilingi milioni 15. Mfuko naona unataka kuleta. Nikabidhi shilingi milioni 15 hizi hapa kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni zawadi yake ya goli la mama kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo naomba anayepokea
Tukisalia hapo na tukisalia kulitazama hilo ambalo limetokea hii leo, Young Africans wamemshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuunga mkono, huku akiahidi kupeperusha vyema bendera ya nchi kwenye michuano hiyo.
Tumepokea milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia katibu wetu mkuu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi tunataka tukuhakikishia kwamba hizi pesa tutaendelea kuzipata kama sehemu ya motivation yako, na inakwenda moja kwa moja kwa wachezaji wetu, na nyuma yetu nawaona hapa wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya mazoezi. Tutakuwa tuna mchezo mwingine siku ya Jumamosi tarehe 27, na mchezo huo pia tunakuhakikishia tutakwenda kushinda inshallah, na Mheshimiwa Msigwa uwe tayari tena kuleta mzigo mwingine.
Nije na mzigo mzito zaidi.
Uje na mzigo mzito. Asante sana.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji, kwanza tuseme tunamshukuru mama kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutusupport katika kila hatua kuanzia misimu iliyopita mpaka msimu huu. Na kikubwa sisi kama wachezaji tumwahidi tu kwamba tutaendelea kufanya vizuri, tutaipambania nembo ya nchi yetu, lakini pia tutaipambania nembo ya Yanga kufanya vizuri na kuendelea kuiwakilisha nchi yetu. Tunamshukuru sana, tunampenda sana na tunamwombea heri huko kwenye mashindano yake.
Mwanachama maarufu wa klabu ya Yanga Robert Mchunguzi amesema anaamini kwamba klabu yake itaendelea kufanya vyema katika mashindano ya ndani na hata yale ya nje ya nchi kutokana na ubora ambao kikosi hicho inacho mpaka sasa.
Na kuiangalia kila mechi ambayo tunafanya tunacheza sasa ni kuhakikisha kila timu tunaipa dozi. Sisi Young Africans ni kuendeleza mfumo wa dozi kila timu inayokuja mbele yetu. Kwa hiyo kila timu inayokuja mbele yetu itegemee kupata dozi kwenda mbele, goli mbili tatu, sisi tunasonga mpaka tufike kileleni cha ligi. Pia si kama Young Africans kwa sema kimataifa, sisi ndio kimataifa Tanzania, kuhakikisha tunapeperusha bendera ya Tanzania, na wengi wao wanasema timu ambayo tunakutana nazo ni mbovu, lakini kuhakikishie hamna timu mbovu ambayo iko kwenye ligi.
Naam, tukitoka hapo tusalie kwenye kuwatazama wananchi ambapo sasa kikosi hicho cha Young Africans kimeanza mazoezi rasmi hii leo katika uwanja wa Gymkhana kujiandaa na mchezo wake wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji Jumatano hii. Kikosi kinaonekana kuwa na morali na hali ya juu wakifurahia mwanzo mzuri wa msimu wakitwaa ngao ya jamii sambamba na kupata ushindi wa magoli 3-0 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wa ugenini. Ally Kamwe ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ambaye anathibitisha kwa kuanza maandalizi yao.
Ligi imeanza hapa katikati, lakini ligi kufunguliwa ni Jumatano. Naomba mnielewe, kuna tofauti kati ya ligi kuanza na ligi kufunguliwa. Ligi alianzisha KMC huko, lakini ligi kufunguliwa ni pale bingwa anapocheza, na bingwa wa ligi kuu ya NBC ni Young Africans Sports Club. Tunakwenda kufungua ligi kwa msimu wa 25-26 Benjamin Mkapa dhidi ya Pamba Jiji kutoka Mwanza. Tumewaona wenzetu wa Pamba mechi yao ya kwanza dhidi ya Namungo walipata sare ya goli 1-1, na tunaamini kabisa sare ile itakuwa imeongezea kujiamini. Watakuja Benjamin Mkapa na confidence, na of course wana timu nzuri, wana benchi la ufundi zuri, wataka kutupa ushindani. Lakini sisi kama champion tunataka tuanze ligi pia vizuri. Na uzuri wa kuianza ligi Ni wewe mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Young Africans kuja kwenye ufunguzi wa ligi siku ya Jumatano. Ni saa 1, manake shughuli zako zishaisha, alafu unakuja kuifungua ligi kuu pale Benjamin Mkapa. Mimi naamini inawezekana. Wanayanga tunaweza kabisa kuja kuifungua ligi wa kishindo pale Benjamin Mkapa siku ya Jumatano.
Wakati hayo ikiendelea, klabu ya Pamba Jiji kutoka kule Mwanza imefanya mazoezi ikiendelea kujiandaa kwa ajili ya kuwavaa wananchi siku chache zijazo.
Ya, kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumefika hapa jijini Dar es Salaam tumefanya session almost tatu. Kesho tutafanya session yetu ya mwisho ambayo ni light training kuelekea kwenye mchezo ambapo mwalimu wetu Francis Baraza, kocha wa mpira, anaendelea vizuri kukusuka kikosi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans. In reality, hakuna mtu ambaye asiyefahamu ubora wa klabu ya Yanga, hakuna mtu asiyefahamu quality ya wachezaji wa klabu ya Young Africans, lakini kama kweli sisi klabu ya Pamba Jiji tunayo malengo na tunahitaji kushindana kufikia mafanikio, ni lazima tucheze mechi za namna hii na lazima tuweze kushinda. Kwa hiyo sisi kama klabu tumejiandaa vizuri na tahadhari zote za kiufundi ameshazichukua mwalimu. Tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Haiwezi kuwa rahisi, lakini sisi tunaamini hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo with all respect ambazo tunawapa, lakini sisi kama klabu tumeshatengeneza mpango kazi kuhakikisha tunakwenda kuwafurahisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Waendelee kuiamini timu yao, waendelee kuisupport kwa asilimia kubwa. Hapa Dar es Salaam sisi hatujaja kutembea, tumesafiri umbali mrefu sana kuja kuhakikisha tunaenda kuipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Kwa hiyo hatuendi kwenye mechi tukiwa kinyonge, hatuendi kwenye mechi tukiwa tunatiatia huruma, tunakwenda kwenye mechi tukiwa tuna confidence na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo.
Na wakati hayo yanaendelea, tumekamilisha kuwatazama wananchi na michezo yao ambayo itapigwa siku chache zijazo. Baada ya mchezo wa ligi kuu watakuwa na kibarua kwenye mchezo wa kimataifa. Mambo yatakuwa vipi? Wananchi Young Africans Jumamosi Septemba 27 watakuwa mzigoni dhidi ya Wiliete Sports Club, miongoni mwa mechi kubwa na za maana ambazo tutashuhudia kwenye kisimuzi chako cha Azam TV. Lakini usisahau pia kwamba kwenye mchezo wa kwanza walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 wakiwa ugenini. Kwa hivyo Septemba 27 watakuwa na kibarua cha kumalizia tu kazi hapo. Baada ya hapo waende kwenye hatua inayofuata, ili wakitoboa hapo ni makundi moja kwa moja ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni miongoni mwa matukio makubwa pia ambayo unaweza ukayashuhudia kwenye kisimuzi chako cha Azam weekend hii. Lakini mbali na hilo, ni kukumbushe tu kwamba Simba Sports Club pia na wao walicheza mchezo dhidi ya Gaborone United, miongoni mwa mechi bora sana walikipiga kule Francistown, Botswana, na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mechi ilipigwa Septemba 20 na sasa mchezo wa mkondo wa pili utapigwa Jumapili ya Septemba 28 mwaka 2025. Simba watakuwa mzigoni dhidi ya Gaborone United, miongoni mwa mechi bora ambazo pia zitakuwa moja kwa moja ama live kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia mchezo huo. Lakini mechi zingine kubwa ama matukio makubwa mengine ya kuyafuatilia Jumamosi, utakumbuka Septemba 20 El Merreikh Bentiu walikuwa nyumbani walikipiga dhidi ya Azam FC. Azam akafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 akiwa ugenini. Jumapili kwa maana ya wiki hii Septemba 28, Azam FC atakuwa nyumbani na atakuwa anakipiga dhidi ya El Merreikh Bentiu kwenye mchezo wa mkondo wa pili ama mchezo wa marejeano. Tayari ana ushindi wa magoli 2 kwenye aggregate, hivyo anakuja kumalizia tu shughuli ambayo aliianza alipokuwa ugenini. Hii ni kombe la shirikisho barani Afrika na mchezo huu utakuwa live kwenye kisimuzi chako cha Azam TV. Mbali na hili na mechi hizi ambazo umezishuhudia hapo, ni kukumbushe wakilishi wengine ni Singida Black Stars ambao walikipiga ugenini dhidi ya Rayon Sports wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, na sasa watarejea nyumbani hapa Tanzania Jumamosi Septemba 27 watakipiga dhidi ya Rayon Sports kwenye mchezo ambao watakuwa nyumbani baada ya kumaliza wakiwa na ushindi wa goli 1-0 walipokuwa ugenini kule Rwanda. Mechi zote hizi kuanzia ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho utazishuhudia kwenye kisimuzi chako cha Azam, na kazi ni kwako kufuatilia matukio hayo. Turejee kwenye ligi yetu ya nyumbani sasa. Klabu ya Mbeya City imeendelea kujiinoa kuikabili Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Jumatano hii. Mchezo huo ni wa kwanza kwa wenyeji Azam FC msimu huu, wakati kwa Mbeya City huo utakuwa ni mchezo wao wa pili, huku wakiwa na kumbukumbu ya kuanza vyema ligi. Mwandishi wetu Hadija Alifa anakuja na taarifa kwa kina.
Baada ya kuichapa Fountain Gate bao 1-0, kituo kinachofuata ni kwa matajiri wa Chamazi Azam Football Club, mchezo ambao utachezwa Septemba 24 katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Na sasa tuko hapa katika dimba la KMC Complex ambapo Mbeya City Football Club au unaweza kuwaita wazee wa Purple Nation wapo hapa kujifua kuelekea katika mchezo huo. Nimepata wasaa wa kuzungumza na kocha wa Mbeya City Football Club Malale 50 pamoja na meneja wa habari na mawasiliano Wa timu hiyo Gwamaka Mwankota ambao wanazungumzia namna walivyojiandaa kuelekea katika mtanange huo.
Tunafahamu kweli ni Azam ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na benchi la ufundi nzuri, imekamilika kila kitu. Lakini hata sisi timu yetu ya Mbeya City tumejiandaa vizuri kwa jinsi ya kuikabili Azam. Tumewaona Azam karibuni hata mara mbili mara tatu, hata wao vile vile wametuona sisi Azam. Kwa hiyo tumaini langu sio mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu, ni kwa sababu sisi Mbeya City tumejiandaa vile vile kuondoka na point 3 kwenye huo mchezo.
Kuna watu wanaweza kujiuliza labda ilikuwaje Mbeya City Day. Tunaweza kusema kwamba sisi sio watu ambao wanaweza wakauza bunduki wakanunua manati. Tulikuwa tunaangalia nati zetu wapi zimelegea, tukaze, tuwe tayari kwa ligi ya soka Tanzania Bara. Tumeimarika, tumeanza vizuri ligi ya soka Tanzania Bara. Kwa hiyo nawaambia tu kwamba mashabiki waje kwenye mchezo huo pale Chamazi, na utakuwa muda mzuri kwa sababu utakuwa muda ambao sio muda wa kazi, muda wa kazi utakuwa umekwisha. Kwa hiyo waje washuhudie burudani safi kabisa kutoka kwa The Purple Nation ikipeleka masikitiko pale Chamazi Complex. Tumejipanga vizuri, mwalimu Malale 50 na technical bench yake iko vizuri, psychological wachezaji wako vizuri, hatuna injury hata mmoja kwa mujibu wa daktari wa timu.
Mchezo huo utachezwa majira ya saa 3 kamili za usiku, lakini pia utakuwa mubashara kupitia chaneli zetu za Azam Sports. Je, ni nani ataibuka na alama tatu muhimu ama watatoka sare? Dakika 90 zitafanya maamuzi. Hakikisha unalipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili kuweza kufurahia burudani hizo. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, Khadija Khalifa, Azam Sports.
Na hapo kesho mchezo ni mmoja tu katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni watakuwa wanamenyana na Singida Black Stars. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa KMC Brazil Mauricio Marcio Maximo amesema anatambua mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars utakuwa mgumu kutokana na maandalizi na mwenendo wa timu zote mbili sasa.
We believe, we expect a tough game for us. Singida have a good coach, have good players, have a good structure, improve their structure as well, like we are doing now. And we expect a competitive game.
Tunatarajia mchezo mgumu. Singida wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, hivyo tunatarajia mchezo mgumu. Tunatumaini mchezo wa kwanza ulikuwa sawa, lakini Singida walitumia bahati katika mashindano yaliyopita. Lakini kwa sasa tunajaribu kutumia nguvu kubwa kuonyesha ushindani kwenye pichi, na ninaamini tutaonyesha mchezo mzuri kesho. Napenda kualika mashabiki wa KMC kujitokeza kama ilivyokuwa kwenye Kagame. Sasa tumeanza vizuri kwenye ligi. Naamini kesho uwanja utajaa watu wa Kinondoni na tutaonyesha ubora wetu.
Need this support. I hope that tomorrow the stage will be full with Kinondoni people. So I hope that tomorrow we can show about our quality, about our level, that will really improve our level.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi muda huu tunaongea tukiwa tuko salama na wenye afya njema. Kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida tumejiandaa vizuri. Tumefuata maelekezo ya walimu wetu waliotuelekeza katika siku kadhaa ambazo tulikuwa nao katika mazoezini, na tumejipanga vyema zaidi kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star.
Namna ambavyo tumetazama watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, na ndio ambao wanatukamilishia nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Tutakuja baadaye hapo kurejea baada ya mapumziko mafupi kuangalia wapinzani wao Singida Black Stars. Lakini je, mbali na hilo, yepi mengine ambayo nitakujuza kwenye Mshike Mshike sehemu ya pili ni pamoja na haya. Goalkeeper wa Taifa Stars Yakub Suleiman akabidhiwa zawadi ya gari aina ya Crown. Na mabingwa wa riadha duniani Alphonce Simbu kupokewa kwa kishindo alfajiri ya kesho. Ni Mshike Mshike, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter, Azam TV TZ pamoja na Azam TV Sports. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo baada ya kujuza hapo sehemu ya kwanza ya Mshike Mshike kuhusiana na maandalizi ya KMC kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Tutazame Singida sasa, ambapo kwa upande wao kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi amesema watajitahidi kupambana ili kupata alama tatu katika mchezo huo wa kwanza kwao wa ligi kuu msimu huu.
Like always I say, every game is different. We play in CECAFA, we beat them, but tomorrow is another game.
Kama ninavyopenda kusema, kila mchezo ni tofauti. Tumecheza kwenye CECAFA tukafanya vizuri dhidi yao, Lakini kesho ni mchezo mwingine, nafikiri watakuja kivingine. Tumejitahidi sana kuweka miili sawa, kujiandaa na mchezo, lakini tuko tayari na tutafanya kadiri ya uwezo, licha kuwa ni mchezo mgumu. Naamini kesho kazi kubwa ni kufunga magoli ili tupate alama tatu muhimu.
We dominated completely the game, but was not easy. We need to put the ball in the net, and this is the goal. And tomorrow we will play for to try to win the 3 points.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na tumepata mapumziko siku ya leo, na kesho tuna mchezo wetu na KMC. Tuna imani hautakuwa mchezo mrahisi kwa sababu tulikutana nao kwenye CECAFA, tuliwafunga 2, na imani hawatokuja tena kwa njia ile ile kama tulivyowafunga. Lazima watataka kupata matokeo na hawatakubali kufungwa mara ya pili. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ni ngumu zaidi.
Nickson Kibabage, mlinzi wa kikosi hicho Mrundi, zungumza na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini tuweze kusikia kutoka kwake. Philip, karibu.
Andika Safi bwana, za kwako?
Mambo yanaenda? Tuko vizuri.
Fresh kabisa. Mambo yanaendaje?
Safi safi bana, tuanze kutazama mwenendo wa timu za nyumbani katika anga za kimataifa kwa maana ya Simba, Yanga, Azam FC na Singida Black Stars. Wote wameanza kwa ushindi kwenye michezo yao ya mkondo wa kwanza, na sio niseme sasa bahati mbaya au nzuri, wote walianzia ugenini na imekuwa bora kwao. Hatimaye wanarejea kwenye shughuli za ligi kuu ya NBC. Nini ulikiona kule na kinaakisi nini kuelekea kwenye michezo kama hii ya ligi kuu, mfano KMC na kwa mzigoni dhidi ya Singida?
Kwanza lazima uwapongeze kwa sababu kwa timu nne zote kupata ushindi jumla kwenye kama nchi wamefunga magoli 7 na hawajaruhusu kwa wote, hakuna hata timu moja iliyoruhusu. Kwa hiyo unaweza ukawapongeza ya kwamba plani yao ilikuwa nzuri, wameenda vizuri. Sasa jambo zuri ni kwenda kuvuka kwenye mechi ambazo zinafuata weekend ijayo.
Yeah.
Lakini mnajua matarajio ya michuano ya kimataifa na kwenye ligi huwa vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanarudi kwenye ligi wakiwa na pressure zaidi. Yaani pressure ni kwao sasa hivi, pamoja na kwamba ni timu iliyoshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini wanakuja wakiwa na pressure kwa sababu kwanza wanakuta wengine wameshacheza, KMC ameshacheza, Singida ndo anakuja kucheza mechi yake ya kwanza. Lakini wakati Singida anacheza hiyo mechi, anacheza akiwa anawaza mechi yake ya kimataifa ya weekend ijayo. Kwa hiyo pressure kubwa zaidi inakuwa kwake kuliko ilivyo kwa KMC. Kwa sababu unawaza ya kwamba ni lazima una mzigo mwingine kesho kutwa, lazima uende ukamalizie kazi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia kwa sababu pia ni timu ambazo zinajuana. Wamekutana wote kwenye CECAFA. KMC alipoteza, Singida akaenda mbele na akachukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo mashabiki wanatakiwa waende wakaitazame kwa jicho la pili.
Au sio? Ngoma itapigwa Jumanne Septemba 23, lakini Jumatano Young Africans na Azam FC watakuwa mzigoni. Na penye pana mechi za maana sana hapa dhidi ya Pamba, dhidi ya Mbeya City.
Ya, mechi nzuri, mechi ya Yanga na Pamba haijawahi kuwa mechi rahisi, pamoja na kwamba msimu uliopita Pamba alipoteza mechi zote mbili kwenye ile idadi kubwa ya magoli na idadi kubwa ya pointi ambayo Yanga alikusanya msimu uliopita. Pamba alichangia pointi zote 6 akawapa pia magoli 7. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia. Pamba alianza vizuri, huwezi ukamlaumu sana, pamoja na kwamba hakushinda mechi yake ya kwanza, lakini ni hatua nzuri ya kwamba anaelekea sehemu nzuri, kwa sababu msimu uliopita nafikiri alikuja kupambana sana mzunguko wa pili kuliko mzunguko wa kwanza. Hii itakuwa ni mechi nyingine ya kuvutia. Msikia Ahmed anasema ndio ufunguzi wa ligi kwa sababu ndio bingwa anacheza. Kwa hiyo mashabiki waende kwenye uwanja wa Mkapa kwenda kuzishangilia timu zao. Mechi ya Azam na Mbeya City, maisha yao kwanza, mechi yao haijawahi kuwa rahisi. Records kuanzia hata wakati Azam wanachukua ubingwa, kumbuka moja ya timu ambayo iliwasumbua sana ni Mbeya City. Kwa hiyo ni mechi ya kuvutia, lakini hawa pia wameshakutana hivi karibuni wakati wa tamasha la Mbeya City, Azam walienda pale, ndio walikuwa wageni pale na walipata ushindi.
Yeah, wakati ule. Yeah.
Lakini unaona pia Azam nao pia wanaenda kwenye hiyo mechi wakiwa na pressure, kwa sababu akishamaliza hiyo mechi anaanza kuwaza tena mechi ya kimataifa weekend ijayo. Kwa hiyo yani huku anaweza chochote kinaweza kikatokea kwao kwenye mechi hizi kutokana na kile ambacho atakuwa anakifikiria huko mbele. Kama mwalimu atakuwa na kikosi kipana, basi ana uwezo wa kuwatumia mastaa wake baadhi akawapumzisha wengine wakacheza. Kwa Yanga pressure hakuna sana, kwa sababu Yanga yeye idadi yake ya magoli 3 nafikiri bado inampa nafasi kubwa zaidi ya kwamba ana nafasi nzuri ya kuvuka kwenda hatua ya pili.
Kafanya rotation kidogo. Yeah. Hatua inayofuata. Alhamisi pia kutakuwa kuna burudani nyingine inaendelea. Nikukumbushe wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa mzigoni dhidi ya Fountain Gate kwenye ligi kuu ya NBC, mchezo wao wa kwanza wa ligi wakiwa hawana kocha wao mkuu.
Ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia. Msimu uliopita kwenye zile pointi ambazo ziliwapa ubingwa Yanga, Fountain ilikuwa ni mojawapo ya timu ambayo iliwazuia Simba, kwa sababu Simba alipata sare dhidi ya Fountain kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri hii ni mechi ya kuvutia na itakuwa ni mechi pia ya vile vile mawazo yale yale. Ushindi wa goli 1 bila ugenini bado hauwapi Simba nafasi kubwa sana ya kwamba wanaweza kuvuka Kwenda na raundi ya pili. Kwa hiyo watatakiwa lazima kwanza washinde mechi dhidi ya Fountain kurudisha imani kwa mashabiki, pamoja na kwamba kocha mkuu atakuwa hayupo, lakini pia waende kwa tahadhari wakiwa wanajua kwamba baada ya siku 2 au siku 3 mbele wana mechi ya kimataifa ambayo ni muhimu zaidi kwao pia, kwa sababu hii ni race ambayo unaweza ukapunguza nguvu hapa pale mbele ukaenda kufanikiwa. Lakini kwenye michuano ya kimataifa hakuna hiyo. Hatua ile iko ni hatua ambayo lazima ushinde alafu uvuke kwenda kwenye hatua ya pili. Ukishapoteza ina maana umeshamaliza kila kitu.
Shughuli inakuwa imeisha. Kama unaotisi hapo, kwa muda mrefu sana mashabiki hawajazishuhudia Simba na Yanga zikicheza saa 1 kamili usiku, ukiziacha mechi inayowakutanisha wao kwa wao, kwa sababu wote walikuwa wanatumia KMC. Kwa hivyo msimu uliopita kwa kiasi kikubwa walimisi mechi nyingi zilikuwa saa 10. Timu zote mbili zimerejea Benjamin Mkapa Dar es Salaam baada ya marekebisho kadhaa ambayo yamefanyika. Kuna test inaenda kuongezeka, hasa pia accommodation ya mashabiki, lakini pia namna timu hizi zinavyokuwa comfortable pindi zikiwa Benjamin Mkapa, sio?
Ya, ni sahihi unachokisema. Kwenye vitu vingi Benjamin Mkapa siku yetu tunaweza tukasema ndio uwanja bora zaidi kwenye ligi na michuano ya kimataifa. Uwepo wa pale nafikiri unawapa mashabiki nafasi nzuri zaidi ya kutazama mechi bora, lakini pia muda wa hiyo mechi unawapa nafasi mashabiki wengi zaidi kutazama hiyo mechi. Hata na wale ambao watashindwa kwenda uwanjani basi watafungulia Azam TV, wataangalia hiyo mechi na kuenjoy, kwa sababu ni muda ambao watu wengi wanakuwa wameshatoka makazini, tofauti na zile mechi ambazo zilikuwa zinapigwa saa 10. Kwa hiyo nafikiri ni muda mzuri, na kama ratiba ikiwa hivyo na mechi zingine za kuendelea huko mbele itakuwa jambo zuri zaidi.
Yeah. Au sio?
Sawa.
Haya, tuliuliza swali kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuone sasa kile ambacho mlituandikia watazamaji. Swali lilikuwa linahoji NBC Premier League Jumatano, Yanga dhidi ya Pamba Jiji, Alhamisi Simba dhidi ya Fountain Gate, na wanauliza ni mechi ipi itakuwa na mvuto zaidi na kwa nini? Wameuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa Instagram pamoja na Facebook. Tukianza Instagram, ukurasa wetu wa Azam TV Sports, Jafari Kopo anasema naiona mechi Yanga na Pamba ikiwa na msisimko zaidi kutokana na timu hizo mbili kucheza soka safi la mbinu za kujilinda na kushambulia. Lakini Mnyaru Junior anajitaifa anasema mechi ya Yanga na Pamba itakuwa ni bonge la mechi kutokana na Yanga kuwa na X factor wengi. Anasema so kila mmoja atahitaji kuonyesha uwezo wake. Baraka Singo kutoka Dodoma anasema mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate pasina shaka. Anasema kwa sababu watu wengi wanajua Simba bado haijaungana vizuri na wanapata matokeo kwa uwezo wa kocha. Haya, tutazame pia maoni mengine, na sasa ni ukurasa mwingine wa Facebook na anaitwa Daniel Joseph anasema mechi zote zitakuwa nzuri, lakini nataraji kuiona Simba dhidi ya Fountain Gate kwa sababu ya matokeo yao ya mwisho walitoka sare, na cha pili ni kwa Simba kocha atakuwa mpya, kwa hiyo wachezaji wa Simba watakuwa wanapambania namba, Simba nguvu moja. Lakini huyu anaitwa Riziki Athumani anasema mechi ya Yanga itakuwa na mvuto zaidi kwa sababu timu zote mbili wachezaji wake wote wapo, lakini pia mechi ya Simba itakuwa na mvuto pia kutokana na timu zote mbili kuwa na mapungufu, mmoja kwenye eneo la kocha na mwingine kwenye eneo la wachezaji kukosa vibali. Haya, Hamis Makalo yeye anasema wa Mpanda Katavi, mechi zote zitakuwa na mvuto. Kwa nini? Kwani timu zote zitakuwa na lengo moja tu la kushinda mechi hizi za mwanzo ili kuanza msimu vizuri. Ni maoni hayo ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Pengine kwa sekunde chache, nini umeng'amua hapo?
Mashabiki wamegawanyika, lakini nimempenda shabiki mmoja ambao amezungumzia kuhusiana na Simba watakuwa na kocha mpya, kwa kila mchezaji atakuwa anataka kuonesha kwamba anahitaji naye nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Au sio?
Lakini neno X factor pia nimeliona linaendelea kuingia zaidi kwenye soka sasa.
Haya bana, tutaona. Nikukumbushe tu hawa jamaa ndo walitibua mipango kwenye mbio za ubingwa msimu uliopita baada ya sare, au sio?
Yeah.
Shukrani sana Mkini.
Sawa.
Naam, mbali na hilo nikukumbushe una nafasi ya kuendelea kuyajua mengi kupitia Mshikemshike hii leo. Lingine ni pamoja na hili. Coastal Union wagosi wa Kaya wamekubali kipigo cha magoli 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani CCM Mkwakwani jijini Tanga dhidi ya JKT Tanzania, ama maafande hao wakiondoka na alama zote tatu, ukiwa ni ushindi wao wa kwanza msimu huu wa ligi kuu, Coastal Union wakipoteza kwa mara ya kwanza mchezo huo. Magoli ya JKT Tanzania yamefungwa na Saleh Karabaka pamoja na Mohamed Bakari, wakati lile la Coastal Union likiwekwa kimiani na Athumani Makambo. Mwandishi wetu Mariam Shedafa amezungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Coastal Union na JKT Tanzania zimemalizika hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, ambapo wenyeji Coastal Union wameshindwa kufurukuta mbele ya JKT Tanzania na kufungwa magoli 2-1. Hapa ninaye kocha wa Coastal Union Ali Amir ambaye atakwenda kutueleza tathmini yake kwa dakika 90. Mwalimu pole.
Okay, asante, nimeshapoa.
Tuambie tathmini yako kwa dakika 90.
Kwa dakika 90 tulicheza vizuri, lakini tulishindwa kuhimili pressure. Wachezaji walikuwa wanafanya makosa kwa sababu ya pressure.
Labda mmekwama sehemu gani mpaka mkaruhusu magoli mawili kufungwa?
No, nisema wameshindwa ku resist pressure tu ambayo tunawekwa, lakini goli la kwanza tumeona mawasiliano ya defender na goalkeeper alikuwa sio mazuri. Goli la pili wameshindwa tu ku resist pressure, sio kama tumezidiwa wala.
Ni mechi ya pili tangu kuanza kwa ligi, lakini tayari mmepoteza katika uwanja wa nyumbani. Unawaambia nini mashabiki na mnajipanga vipi katika kuhakikisha kwamba mnapata matokeo?
Ni kweli tumepoteza mchezo nyumbani, lakini tutacompensate hizi pointi 3 ugenini vile vile, haina shida.
Ni mwalimu wa Coastal Union akielezea kuhusiana na mchezo huu. Na hapa tunaye kocha wa JKT Tanzania Ahmed Ally, naye atakwenda kutuambia tathmini yake kwa dakika 90.
Niseme good kwa vijana. Ilikuwa game sio rahisi. I think kulikuwa kuna moment nzuri positively kwa vijana ambacho wamefanya, lakini Coast ni timu nzuri. Coast ni timu nzuri jinsi ambavyo ilicheza. Niliona ni mechi ambayo iko na speed sana, tulihitaji kuicontrol hiyo speed yao na waende kwenye speed ambayo sisi tunataka. So good stuff, good players kuelewa nini ambacho tunaweza tukafanya second half, na imekuwa good kwetu na kuweza kupata matokeo haya.
Mechi ya kwanza mlipoteza, lakini leo mmepata alama 3. Hii inaashiria nini kwenye michezo ijayo?
Yeah, we need consistency. We need consistency. Mechi ya leo inakuwa imekwisha. We need to focus na kujua mechi inayofuata nini ambacho tunatakiwa tufanye. So I think today tumemaliza hapa, hatuhitaji kucelebrate sana, tunahitaji focus na mechi ambayo inafuata.
Asante. Ni makocha wa pande zote hizo mbili wakielezea kuhusiana na mchezo huo. Kutoka hapa dimba la CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam.
Kukumbushe, huu ni Mshikemshike, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Shirikisho la soka Tanzania TFF limezindua mpira maalumu utakaotumika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu mwaka 2025-26. Makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athumani Nyamlani amesema hatua hii ni mwendelezo wa mafanikio kwenye soka la Tanzania na ligi kwa ujumla.
Nianze kwa kuwashukuru Just Fit Sports, kampuni ya Kitanzania, ndugu yangu mkurugenzi Salim Salim na msemaji Haji. Na kama mlivyoona nimeongozana na CEO wa bodi ya ligi ndugu yetu Ibra. Kikubwa ambacho leo tumekuja kukifanya ni kuzindua mpira kwa ajili ya ligi yetu. Hili ni jambo la kihistoria kwetu kwa sababu tumekuwa tukitumia mipira ya nje, tumekuwa tukitumia mipira tofauti tofauti, hatukuwa na mpira official kwa ajili ya ligi yetu, kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania na ligi zingine. Kwa hiyo partnership yetu sisi na Just Fit ambayo ni kampuni ya kizalendo ni kuona sasa tunaanza kuwa mpira maalum ambao utatumika katika ligi zetu, na hili ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya mpira wa nchi yetu, lakini pia ni jambo kubwa kwa sababu sasa tunaweza kuwa na mpira ambao tunaweza tukaubrand kama mashindano mengine makubwa yanayofanyika. Tumeona aina mbalimbali za mipira. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Just Fit ambao juzi tuliingia nao partnership, sasa wanawavalisha waamuzi wetu wa ligi kuu wote. Na sasa tumekuja na hii partnership nyingine, partnership inaendelea. Leo tunazindua mpira huu maalum na CEO wa bodi wa ligi ananiambia timu zote za ligi kuu zitapatiwa mipira ya kutosha katika package ya kwanza. Tutaitana kama tulivyoitana leo wakati wa sherehe fupi hiyo ya kuwakabidhi mipira timu zote za ligi kuu, na matumaini yetu kwamba uko mbele sasa timu zote zitalazimika kutumia mipira ya Just Fit Sports kwa sababu ndio partner wetu katika maendeleo ya mpira na hasa katika kipande hichi cha mipira. Mimi nimeutazama na wataalamu wetu wametazama. Mpira ni mzuri ambao umetengenezwa kutokana na mazingira ya nchi yetu, umemeet standard zote zinazotakiwa katika ubora wa mpira, na nadhani tutaendelea kufanya nao mazungumzo ili mpira huu uendelee kutumika katika Champions League na First League, na baadaye tuende mpaka kwenye Youth Leagues huko tuendelee kutumia mpira huu kwa sababu ni mpira mzuri, lakini ni mpira tunasema Wa Kitanzania. Kwa hiyo nawashukuru tena mkurugenzi, nakushukuru sana kwa partnership hii. TFF itaendelea kufanya kazi na nyinyi Just Fit ili tuweze kupanua matumizi ya mpira huu katika nchi yetu, na Mungu akipenda basi mpira huu uwe simbo ya Afrika ukiwa unatokea Tanzania.
Mara baada ya Namungo FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons hapo jana, baadhi ya wachezaji wa Namungo FC wamewashukuru mashabiki wa timu hiyo kwa kujitokeza uwanjani na kuwashangilia. Kwa wachezaji hao wanaamini kuwa huu ni miongoni mwa msimu ambao wanataraji kufanya vizuri ili kupata tena tiketi ya kuwakilisha nchi kimataifa.
Tunashukuru sapoti ambayo mashabiki wametuonesha, ni kitu kizuri. Ukipitia misimu miwili iliyopita, mechi mbili za mwanzo tulikuwa tunaanza vibaya kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Tumepata pointi 4, tunajiandaa na game ifuatayo. Ukiona ligi ni ngumu kwa sababu mwanzo ukichukua timu yote hakuna timu inataka kupoteza, na kunaga mechi ya Namungo na Prison ambao mbovu. Hii misimu miwili ndio tumepata matokeo, lakini ukichukua misimu nyingine Prison walikuwa wanapata hata matokeo hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni mwanzo mzuri. Tunashukuru, tunajiandaa na mchezo wa tatu dhidi ya Simba. Ni motisha nzuri kwa ambayo imetupatia. Timu ya msimu huu ni nzuri kwa sababu ukitizama ingizo ambazo zimeingiza ni vijana ambao wanataka kucheza, na ni pendekezo la mwalimu ambao ameona falsafa yake, anahitaji baadhi ya watu, ndio maana umeona mabadiliko. Lakini all wachezaji tunaenda tunazoeana wapya na wazamani ili tufanye vizuri.
Mimi naamini kwa sababu lengo la kila mchezaji kuyafikia yale matumaini ya kucheza kimataifa, kwa sababu kila mchezaji anacheza ili kufikia level ya juu. Kwa hiyo kama Namungo, na ndio lengo turudi kule kule ambako tulikuwa tumeshiriki yale mashindano ya kimataifa.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ametangaza kuongeza hamasa kubwa kwa timu ya TRA United zaidi ya ambavyo ilikuwa akiitoa hapo awali. Chacha amedai hivi sasa timu hiyo inamilikiwa na serikali, hivyo itakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Lengo ni kuhakikisha timu hiyo inaleta ushindani mkubwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ametoa tamko hilo wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, huku akitumia fursa hiyo kuwataka mashabiki kuipa ushirikiano timu hiyo ili iweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu.
Kimsingi ni kweli mwanzoni ilikuwa chini ya mtu binafsi, lakini sisi ilikuwa kama walezi tu, na ndio maana sometimes tulikuwa tunapata ukakasi pale jambo baya linapotokea. Lakini sasa TRA ni taasisi ya serikali, na kama ipo hapa Tabora, maana yake hakuna namna yoyote ya kusema kwamba serikali hatumiliki hii timu. Timu hii ni ya kwetu, kwa hiyo tutailea na kuilinda na kuisimamia. Kwa hiyo mimi ni waombe tu na niwaambie sasa timu zingine kubwa zote zijiandae. Sasa hivi hatutakuwa na kikwazo ambacho tunafikiri kwamba kuna mchezaji yeyote hatuwezi kumnunua, hatuwezi kuwa naye. Tunaweza kumiliki mchezaji yeyote. Sasa itakuwa zaidi kwa sababu kwanza kumbuka timu ilikuwa inamilikiwa na watu binafsi. Sasa tunaimiliki sisi serikali, mimi ndiye mkuu wa mkoa. Manake hamasa na motisha kwa wachezaji utakuwa ni zaidi ya yule nilikuwa natoa kipindi kile. Kwa na vijana na vijana wa timu yetu ya TRA wao wasimame vizuri, wacheze mpira, waburudishe walipa kodi wa nchi hii. Hamasa, motisha, zawadi zitakuwa ni zaidi ya zile ambazo nilikuwa natoa katika timu ya Tabora United. Wito wangu mashabiki wa Tabora ambao walikuwa wanaishabikia Tabora United, sasa mentality yote wajue kwamba hii inaitwa TRA United, lakini kwa sababu timu ipo hapa Tabora na wananchi na wakazi na viunga vyote vya mkoa wa Tabora waishabikie timu yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo ipo hapa kwetu na makao makuu yake kwa sasa yataendelea kubakia kuwa hapa, kwa waiunge mkono.
Mkuu wa mkoa wa Tabora akizungumza kuhusiana na TRA United. Golikipa namba 1 wa kikosi cha Tanzania kilichoshiriki michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN mwaka 2024 Yakub Suleiman Ali amekabidhiwa zawadi ya gari aina ya Toyota Crown na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Yakub amekabidhiwa gari hilo baada ya kuonyesha umahiri mkubwa wakati wa michuano hiyo iliyomalizika mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu, michuano iliyofanyika kwa mara ya kwanza Kenya, Tanzania na Uganda. Moja kati ya ahadi zake, mkuu huyo wa mkoa alielekeza ama alielezea kwa endapo timu ikafanya vizuri, lakini pia Yakub Suleiman asiporuhusu bao basi atakabidhiwa zawadi hiyo. Hata hivyo, licha ya kuruhusu goli moja, alimwahidi kumkabidhi zawadi hiyo na amemkabidhi hii leo.
Ni zawadi ambayo naiandika katika maisha ya historia yangu mimi. Ni zawadi kubwa ambayo sijawahi kupata toka nizaliwe. Kwa hiyo ni zawadi yangu ya mwanzo ambayo nimeipata. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ni chachu ambayo amenipatia kwamba ya kuongeza bidii katika kazi zangu. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuchagulia viongozi wazuri kama hawa ambao wanaweka ahadi na kuzitimiza. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumshukuru mkuu wa mkoa. Asante sana, naweza kukushukuru kwa kuweza kunipa chachu ya kufanya vizuri tena katika kazi yangu ambayo nimeichagua. Asante sana.
Bingwa wa dunia wa riadha kwa upande wa wanaume Alphonce Felix Simbu anatarajiwa kuwasili nchini alfajiri ya kuamkia kesho akitokea mjini Tokyo, Japan. Kwa mujibu wa Baraza la Taifa la Michezo BMT, mshindi huyo wa medali ya kwanza ya dhahabu kwa Tanzania atawasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere saa 8 usiku wa kuamkia kesho. Mapokezi yake yataambatana na shamra shamra kadhaa ndani ya jiji la Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 4 usiku kwa paredi maalumu la mafanikio kwenye mitaa mbalimbali ya jiji hilo. Naam, hiyo ni sehemu ya kile ambacho kimeendelea na paredi litafanyika saa 4 asubuhi kwa ajili ya kumpongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameifikia na kuwakilisha vyema Tanzania kwenye mbio hizo ambazo zimefanyika kule Tokyo, Japan. Bana, mbali na hilo tukamilishe japo kwa muhtasari tu kujuza machache kati ya mengi niliyokujuza hii leo. Hatimaye klabu ya Simba yatangaza kuachana rasmi na kocha mkuu wake Fadlu Davids. Yanga yapokea fedha za hamasa la goli la mama kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na lingine tulokuwa nao leo ni kuhusiana na golikipa wa Taifa Stars Yakub Suleiman kukabidhiwa zawadi ya gari aina ya Crown. Mwisho wa Mshike Mshike leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.
Maajabu! Haya ni maajabu!